Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yes bwana, tunatambua kabisa kwamba tarehe 28 ndiyo siku ambapo utoaji wa tuzo za BET huko nchini Marekani zitafanyika, na hivyo basi kila mmoja ameweza kujisogeza katika viwanja hivyo, hususan kwa wale nominees wote. Tumetazama pia Diamond Platnumz Simba amekwisha wasiri kwa ajili ya kuweza kuona kwa namna gani mambo yanakwenda. Kiukweli naweza nikasema ni jambo kubwa, lakini kubwa kuliko ni kwamba mama watoto wake bibie Zari Hassan the Boss Lady ameweza kumposti sasa na kuweza kumtakia bahati njema. Hii ni mara ya pili sasa. Kwa mara ya kwanza aliweza kumposti na kuweza kuambia watu ikiwezekana kama kuna nafasi yoyote ya kupiga kura basi watu wafanye hivyo, lakini kwa sasa ameweza kumtakia bahati njema. Ni hili jambo naweza nikasema ni kitu kikubwa sana kiukweli. Watu walikuwa wakijiuliza ni kwa nini mambo yanakwenda hivi, lakini mwisho wa siku kauli pekee ambayo naweza nikakupa hapa ni kwamba acha kufuatilia mahusiano ya watu. Kwa wewe ambaye unaona donge au ambaye unayazungumzia vibaya na tofauti, mahusiano ya watu yatakuja kukutoa uhai siku moja. Kwa sababu gani? Watu ambao unahisi au kudhani kwamba wameachana au hawana mahusiano ya karibu, basi ndo hao hao ambao unakuja kuona kiukweli mambo yao yanakwenda shwari kabisa. Sasa leo hii naweza nikasema Zari atakuwa amewakata maini watu wengi sana, kwa sababu wengi walikuwa wakiamini kuna bifu baina ya wawili hawa, lakini pia vile vile jambo ambalo ameweza kulifanya ni jambo ambalo litawashangaza watu wengi sana. Kiukweli Zari ameweza kumsapoti Diamond Platnumz katika harakati zake zote za muziki. Wakati mwingine akiachia ngoma basi huweza kuiposti kwa kucheza. Lakini moja kwa moja naweza nikasema kabla ya yote, kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, kwa maana notification. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia vile vile kwa mtoto wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, jambo kubwa ni kwamba Diamond Platnumz ni moja ya nominees ambao wapo katika tuzo za BET na yupo kategori moja pamoja na Burna Boy na Wizkid. Sasa wote naweza nikasema ambao wapo katika kategori hiyo, kwa ambao tunawafahamu, ambao tumeweza kuwafuatilia ni Burna Boy, Wizkid pamoja na Diamond, na wote kwa sasa tunaweza tukasema tayari wamekwisha wasili nchini Marekani kwa ajili ya swala zima la wao kuweza kuona ni nani anaibuka mshindi au kidedea kwa kuondoka na tuzo hiyo. Matumaini ni mengi na matumaini ni makubwa sana kwamba zamu hii ni zamu ya Diamond Platnumz, nguri wa muziki wa Bongo Flava, kutokana na yale yote au maandalizi yote ambayo tayari yamekwisha fanyika. Kiukweli naweza nikasema maandalizi ni mengi na makubwa ambayo yamefanyika kwa ajili ya kuweza kuhakikisha nguri wa muziki wa Bongo Flava anaweza kuondoka na tuzo hiyo, na pia vile vile watu wengi zaidi wameweza kuona ni kwa namna gani Simba anastahili, lakini pia vile vile muziki wake umeendelea kupiga hatua kubwa huku akiwa anaacha hashtag ya Swahili Nation. Sasa Zari yeye tunatambua kabisa kwamba ni mama watoto wa Diamond Platnumz na waliweza kupata watoto wawili, lakini kulikuwa kuna sintofahamu nyingi zaidi ambazo zilikuwa zikizungumzwa baina ya watu hawa, lakini mwisho wa siku naweza nikasema mambo kama haya bwana yamekuwa hayanaga mwenyewe, kwa sababu watu wamekuwa wakizungumza sana kwamba wawili hao kuna tofauti baina yao, lakini sasa Zari anaendelea kukata utepe wa zile taarifa zote ambazo ni batili. Hembu tazama jambo ambalo amelifanya, kiukweli ni jambo kubwa na ni jambo la heshima, kwa sababu ameweza kumposti na kuweza kumtakia bahati njema. Kitu ambacho kiukweli watu wengi walikuwa hawatarajii, kwa sababu kama sasa hivi watu wote wamekwisha tulia na kuweza kuona ni kwa namna gani sasa tuzo hizo mtu ataibuka akidedea, kwa sababu tayari wamekwisha pambana na kuweza kuona ni vipi mambo yanaweza yakaenda. Ni muda mchache tu tokea sasa, kupitia Insta story ya bibie Zari the Boss Lady ameweza kuposti picha ya mtu mzima Diamond Platnumz na kuandika "Good luck with BET inshallah", akaweka emoji ya kumshukuru kwa maana ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ikiwezekana tuzo hiyo baba watoto wake aweze kuinyakua. Kiukweli naweza nikasema mafanikio ya Simba katika mziki ni mafanikio ya familia nzima, kwa sababu tunatambua pale Simba ambapo anafanikiwa, basi Zari naye anatambua kabisa kwamba ndipo ambapo hata familia yake inaweza ikapata unafuu wa maisha, kwa sababu Simba ndiye baba watoto wake. Jambo kubwa ambalo anaendelea kulifanya Zari ni kuweza kuona ni kwa namna gani anaweza kusapoti kazi anazozifanya Diamond Platnumz, licha kwamba kulikuwa siku za nyuma kuna tofauti nyingi sana, lakini yale aliamua kuzipiga kando na kuweza kusapoti kila kitu ambacho kinaendelea. Mimi kiukweli naweza nikasema amefanya jambo kubwa na ni mfano wa kuigwa.
Hii inaendelea kuleta uvumi ambao watu walikuwa wakisema kwamba labda wawili hao wamerudiana. Kiukweli naweza nikasema mambo kama hayo yamekuwa yakiwachanganya watu wengi sana, lakini pia vile vile kumekuwa na taarifa nyingi. Hata juzi pia tumeweza kuona moja ya watu wa karibu Juma Lokole akithibitisha kwamba wawili hao kuna masuala mazima ya mahusiano yaliyopo baina yao, lakini mimi kiukweli naweza nikasema bado mafumbo yamekuwa mengi, lakini mashabiki wamekuwa na kiu ya kutaka kujua hasa ni wapi Simba ambapo amepoa kwa sasa, kwa sababu ni muda mrefu kidogo tokea alipoweza kuwatambulisha mahusiano yake, na takriban sasa unakaribia mwaka umekwisha na miezi kadhaa tokea pale ambapo aliweza kuachana na Tanasha Donna Oketch ambaye alitimkia nchini Kenya ambako ni nchini kwao, lakini pia vile vile mambo kama hayo yameendelea. Lakini watoto wa Zari na Diamond, Tiffah na Nillan, ndio watoto ambao wameendelea kuiweka kapo hii kwa pamoja, kwa maana kwamba hata kikiwa kimetokea kitu basi mwisho wa siku wanatakiwa kuweza kuwasiliana ili waweze kuona ni kwa namna gani watoto wao wanapata faraja ile ile. Mama Dangote aliweza kufunguka mambo mengi na mazito, na huku akidai kwamba anahitaji kuweza kuona Simba anaoa, lakini mmoja wa wanawake ambao aliweza kumwambia anatakiwa kuwaoa, jina la bibie Zari the Boss Lady ni moja ya majina ambayo yalitajwa. Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini mama yake na Diamond anaweza kumshauri kijana wake aweze kumuoa Zari. Moja kwa moja Zari ni moja wa wanawake ambao kiukweli wameendelea kupigiwa chapuo sana na mashabiki mbalimbali, lakini pia vile vile hata kama mzazi anazungumza hivyo kuna kitu amekiona, na sidhani sana kama mzazi anaweza akamdirect kijana wake au mtoto wake yoyote yule aweze kwenda kuolewa sehemu ambayo si salama. Mimi kiukweli naweza nikasema jambo ambalo amelifanya Zari, anaendelea kujizolea credit za kutosha, lakini pia vile vile anaendelea kujipatia heshima kubwa, kwa sababu kila mmoja leo hii mashabiki wa Simba ni wengi sana, mashabiki wa Diamond Platnumz ni wengi kuliko ambavyo unavyofikiri. Sasa hebu just imagine kwamba wakaona harakati hizi za Zari kuweza kusapoti kazi za mtu mzima Diamond Platnumz Simba, kiukweli watafurahi sana, lakini pia vile vile wanaweza wakampa heshima kubwa. Na Simba wakati anamtambulisha Zari aliweza kumtambulisha kwa Watanzania na kuambia kwamba huyu ndiye shemeji yenu, kwa hivyo mnatakiwa kufanya mambo mengi zaidi, lakini pia vile vile msapoti kwenye kila kitu ambacho anakifanya, na ni jambo ambalo leo hii Watanzania wanajivunia na pia vile vile wameendelea kumsupport kwenye kila kitu. Sasa watu wamejiuliza kwa nini Zari usingeweza hata kumsindikiza baba watoto kwenye masuala mazima ya hafla hizo za tuzo za BET, kwa sababu lingekuwa ni jambo kubwa na ni jambo zuri zaidi. Kiukweli naweza nikasema hata hapa alipofanya Zari amefanya pakubwa sana, kwa sababu ni heshima kubwa, lakini pia vile vile ameweza kuendelea kumpromote mtu mzima Diamond Platnumz, lakini akishirikiana na mashabiki wake pia vile vile wameendelea kuonesha ni kwa namna gani wanatambua mchango wa Simba hata katika tuzo hizo za BET. Kiukweli naweza nikasema itakuwa furaha kubwa, lakini pia vile vile itakuwa ni shangwe la kutosha endapo Simba atashinda tuzo hiyo tarehe 28, kwa sababu kiukweli kulikuwa na changamoto nyingi, watu mbalimbali tuliweza kuona wakihitaji hata Diamond Platnumz Simba aweze kutolewa katika tuzo hizo. Kiukweli naweza nikasema anastahili kupewa pongezi kwa sababu amepambana vita mpaka kufikia hapo. Kiukweli Zari ameonesha ukakamavu na ameonesha ujasiri, lakini pia vile vile ameonesha msimamo wake bila kuangalia watu watasema nini. Moja kwa moja unayo nafasi ya kudrop comment yako sehemu ya comment section kwamba hili ambalo amelifanya Zari ni jambo sahihi au unahisi kuna kiki anatafuta. Na kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma na umebaki nasi Matukio Online TV. Asante sana.